بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea inshallah na madarasa haya ya usulul fiqh na katika kitabu cha Nadhm al-Waraqati, na tumefika katika babu naskhi, mlango wa naskhi. Naam. Naskhi ni kufuta kilugha ama kuondoa kilugha kama atakavyoeleza shekhe, naye atataja maana ya naskhi kilugha na pia maana yake katika istilahi ya nani, ya maulama. Asema shekhe, an-naskhu, babu an-naskhi, an-naskhu naglun au izalatun kama hakauhu an ahli lisani fihima. Asema naskhi ni nakli, ni kunukuu jambo, ni kunukuu jambo, ni kuliinua jambo, kulitoa sehemu kulipeleka sehemu nyingine, au izalatun, au kuondoa, kama hakauhu, kama walivyotoa hikaya, kama walivyoeleza, an ahli lisani, kutoka na watu wa nini, wa ulimi, yani watu wa lugha, fihima, katika hizo itwaje nini mbili, maana mbili, imma naql na imma izala. Anasema wahadduhu, na haddi yake, raf'u al-khitab al-lahiqi thubuta hukmin bil khitab as-sabiqi raf'an ala wajhin ata laulahu lakana dhaka thabitan kama hu. Haya, nasema shekhe, nasakh. Kwanza tueleze beti ya kwanza, kisha tutaenda kwenye taarifu ya pili. Maana taarifu ya pili ni taarifu ya kisheria. Naam, ama tuseme taarifu ya kiistilahi ya maulama wa usuli. Asema shekhe, an-naskhu, naskhi kufuta, lughatan ama kilugha, asema naqlun ni kuonua kitu, au izala ama ni kuondoa. Yani hizi zote hutumika. Naskhi huweza kutumika maana ya kuinua kitu kutoka sehemu kupeleka sehemu nyingine, na huweza kutumika kumaanisha nini? Izala, kuondoa kitu, kuondoa kabisa, si ati kuinua kuitoa sehemu kupeleka sehemu nyingine, la. Tamam, huweza kutumika maana zote mbili. Yani lugha ya Kiarabu wanatumia nasakha kumaanisha ametoa kitu sehemu fulani akapeleka kwingine, wanasakha inatumika kumaanisha ameondoa kitu kabisa. Naam, an ahli lisani, yani an ahli lisani ni watu wa lugha, wanazuoni wa lugha. Kwa hivyo hii ni hadi ama hii ni taarifu ya kilugha. Kisha asema shekhe, wahadduhu, na haddi yake, yani na taarifu yake sasa kwa wanazuoni wa usuli istilah, na hii ni taarifu ya wengi wa mutaakhirina, wengi waliokuja takriban kina Imam al-Juwaini katika usuli. Kina Imam al-Juwaini huitwa ni mutaakhirina katika usulul fiqh. Imam al-Juwaini, Imam al-Shirazi, hawa ni mutaakhirina. Mutaqaddimuna ni kina Imam Shafi na waliokuja baada ya Imam Shafi kwa muda mchache, yani labda baada ya miaka 100 baada ya Imam Shafi. Ama waliokuja baada ya Imam al-Juwaini hawa huitwa ni mutaakhirina fil usuli. Fahamiane. Kuna mutaakhirina katika fiqhi ya Shafi. Mutaakhirina katika fiqhi ya Shafi ni watu waliokuja takriban baada ya kina Subuki na kina Suyuti, ambao yani tutasema ni kina al-Imam Sheikh Zakaria al-Ansari, na wote waliokuja baada yake huitwa mutaakhirina. Bali waliokuja karibu zaidi na sisi, yani waliokuja baada ya kina al-Imam ar-Ramli, hao huitwa muhashina. Hii ni kwenye fiqhi, kwenye furu' al-fiqhi. Tamam, mutaakhirina ni kina Ibn Hajar al-Haytami, Sheikh Zakaria al-Ansari, Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari, Ramli al-Walid, Ramli yule mwingine, Ibn Qasim al-Abbadi, hawa huitwa nani? Ni mutaakhirina. Naam, Al-Khatib al-Sharbini, hawa huitwa ni mutaakhirina katika furu' al-fiqh. Lakini katika usuli mutaakhirina ni kina al-Imam al-Juwaini, na hawa wametangulia. Hawa wamefanya nini? Wametangulia sana hawa kihakika. Ya miaka 400 takriban. Al-Imam al-Ghazali akifariki miaka 505, Al-Imam al-Juwaini akifariki takriban miaka 476. Kwa hawa wametangulia kizama, lakini huitwa ni mutaakhirina katika ilmu ya nini? Ilmu ya usuli. Naam. Na ndiyo taarifu walioitumia hii taarifu. Yasema wahadduhu, na haddi yake, yani na maelezo yake na taarifu yake, nini maana yake? Raf'ul khitab al-lahiqi, ni kuinua Kwa khitabu inayofuata. Fahamiane, raf'u alkhitab allahiqi ni kuinua kwa ile khitabu ambayo imefuata. Hapa raf'u alkhitab yani an yarfa'u alkhitabu, hii ni fa'il hapa, ni mudhaf ila fa'il. Sote tunajua masdari ama kichochote kiwa mudhaf, ismu fa'il, ismu maf'uli, masdar, sana sana masdar, yani tuzungumzie masdar. Masdar ikifanyiwa idhafa, masdar ikifanyiwa idhafa inaweza kufanyiwa idhafa ila fa'il na inaweza kufanyiwa idhafa ila maf'uli. Yani ukisema darbu Zaidin, ukisema darbu Zaidin inaweza kumaanisha Zaidi ndo amepiga na inaweza kumaanisha ndo mpigwa. Yawezekana yote, yawezekana yote. Na pia katika Qur'ani imekuja, kwa mfano unaweza kusema dhulmuhu. Katika Qur'ani imekuja mfano wa dhulmuhu na dhulmuhum. Na dhulmuhu imekuja kwa maana ya alodhulumiwa, dhulmuhu yani dhulma yake alodhulumiwa, dhulmuhu. Na pia imekuja mfano wa dhulmuhum, yani waliodhulumu, wenye kudhulumu. Unaona? Kwa hivyo hapa imefanyiwa idhafa ila fa'il na kwingine imefanyiwa idhafa ila maf'uli. Sasa hapa aliposema raf'u al-khitab al-lahiqi, si kuinua khitabu ilo inayokuja inayofuata, la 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 la, ni kuinua kwa hii khitabu, yani hii khitabu ndio fa'il, sio kwa ile khitabu imeondolewa imeinuliwa, la. Fahamiane hapa. Kwa hivyo raf'u al-khitabi al-lahiqi ni kuinua kwa khitabu inayokuja, yani khitabu inayofuata, thubuta hukmin. Imeinua nini sasa? Thubuta hukmin, hii ndio maf'uli. Thubuta, hii ni maf'uli hapa. Thubuta hukmin, hukmi iliyofanya nini? Iliyothibiti. Hii khitabu iliyofuata, yani khitabu ya pili imekuja ikainua hukumu ambayo ilikuwa imethibiti, imethubutu, iko thabit bil khitab as-sabiq, kwa khitabu ambayo imepita. Yani kuje khitabu ya pili kuinue khitabu ya kuinue hukumu ya kwanza, na hii hukumu ambayo ilikuwa imethibiti, yani hii hukumu ilikuwa imethibiti kwa khitabu nyingine, kwa khitabu ya kwanza, bil khitabi sabiq, kwa khitabu iliyotangulia. Raf'an, kuinuliwa ambao kwamba ala wajh, raf'an ala wajhin, ni kuinuliwa kwa namna ambayo kwamba ala wajhin ata, kwa namna ambayo imekuja, laulahu, lau si hiyo raf'i, lau si hiyo raf'i ama lau si hiyo khitabu ya pili, una khiari hapa dhamir, yani lau si hiyo khitabu ya pili, lakana dhaka, ingekuwa ile hukumu ya kwanza, ingekuwa hiyo hukumu ama ingekuwa ile khitabu ya kwanza thabitan kama huwa, ingekuwa imethubutu, imebaki pale pale, imethubutu kama ilivyokuwa mwanzo. Tamam. Kwa urahisi ni tuseme ni naskhi nini? Naskhi ni kuja kuinua hukumu fulani ambayo ilikuwa imethibiti, imethubutu, kuinua hukumu ambayo ilikuwa imethubutu kwa dalili katika Qur'ani ama Sunna. Kuna hukumu ilikuwa imethubutu, kuna hukumu ilikuwa imethubutu katika Qur'ani au katika nini? Katika Sunna. Kuja dalili ambayo itainua hii hukumu, itabadilisha hii hukumu. Sawa? Na hii dalili iliyokuja ikabadilisha hii hukumu imekuja kwa namna ambayo lau hii dalili ya pili isingekuja, basi ile ya kwanza ingebaki pale pale. Hiyo ndo maana ya nasakh. Hiyo ndo maana ya nini? Ndo maana ya nasakh. Tukijaribu kusherehesha hizi beiti mbili, wa hadduhu raf'u al-khitab, wa hadduhu, na haddi yake na taarifu yake ni nini? Raf'u al-khitab. Raf'i, taban raf'i ni kuinua, lakini mapendeleo hapa ni kubadilisha. Mapendeleo hapa ni nini? Kubadilisha. Raf'u al-khitabi ay taghyiru al-khitabi. Kuinua khitab maana yake kubadilisha khitab, kubadilisha hukmu. Sawa, taghyiru hukmin. Naam, na tukasema hapa al-khitab hapa ni mudhaf ila fa'il, ni idafa ila nini? Ila fa'il hapa. Raf'u al-khitab ay al-khitab hapa ni fa'il. Al-lahiq, khitabu iliyochelewa. Khitabu iliyofanya nini? Khitabu iliyochelewa ya pili, na hii inaitwa nasikh. Hii al-lahiq au al-khitab al-lahiq, hii khitabu ya pili ama hii dalili ya pili ndio inaitwa nini? Inaitwa nasikh. Sawa? Thubuta hukmin, kuinuliwa kwa nini? Kwa hukumu ambayo imethubutu. Kuthubutu hukumu fulani basi inainuliwa kwa ile dalili ya pili, kwa ile khitabu ya pili. Asema bil khitab as-sabiq, kwa khitabu iliyofanya nini? Iliyotangulia. Yani hii hukumu ilikuwa imethubutu kwa nini? Kwa ajili ya khitabu ama kwa ajili ya dalili iliyotangulia. Dalili tayari ilikuwa iko tayari. Basi twaja twainua kwa hii dalili ya pili, kwa hii khitabu ya pili, bil khitab as-sabiqi. Tamam. Kwa khitabu iliyofanya nini? Iliyotangulia, ambayo ni al-awwal, yani al-khitab al-awwal, na hii huitwa mansukhi. Hii dalili hii ndio huitwa nini? Mansukhi. Sawa, dalili ya kwanza Iliyotangulia huitwa mansukh, iliyokuja baadaye huitwa nasikh, ndio yenye kufuta. Sawa. Asema wahaduhu rafu al-khitab al-lahiqi thubuta hukmin bil khitab as-sabiq. Naam, hapa jambo tu tuone, tujue, tulahidh kuwa nasakh lazima kuwe na dalili kutoka na Qur'ani na Sunna. Lazima kuwe na dalili kutoka kwenye Qur'ani na nini Sunna. Hakuna naskhi ya qiyasi wala ijma'i, haiwezekani. Na ukiangalia taarifa yenyewe kwambia raf'ul khitab al-lahiqi ni kuinua kwa khitabu iliyochelewa, yani dalili iliyochelewa kutoka kwenye kitabu na Sunna. Khitab ya Mwenyezi Mungu, maneno ima ni Qur'ani au ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haiwezekani naskhi iwe ati ni ijma'i, wamekuja tu wanazuoni wao wakafanya naskhi, haiwezekani. Hata tukiona katika vitabu hadha mansukhun bil ijma', hadha mansukhun bil ijma', ukisikia hadha mansukhun bil ijma', maana yake ni kuwa imefanywa naskhi katika kitabu au katika sunna, lakini maulama wamekubaliana. Yani maulama wamekubaliana hili jambo ni mansukhi, lakini wanayo dalili katika kitabu na sunna. Inaweza kuwa hawajakutajia pale katika sehemu fulani, lakini kihakika dalili iko. Kwa hivyo ijma'i ama qiyasi haziwezi kuwa ni nasakh. Ijma' na qiyas haziwezi kuwa nini? Ni nasakh. Kwa ajili ijma' na qiyas hazileti sheria, tufahamiane. Ijma' na qiyasi haziwezi kuleta sheria. Kinacholeta sheria ni kitabu na sunna, ni Qur'ani na ahadith. Ijma' na qiyas zinakuja kubainisha sheria. Angalia hapa mambo kidogo, Al-ijma' wal qiyas la yusharri'ani bal yubayyinani ash-sharia. Ijma' na qiyasi haziji kutuletea sheria, kutuambia fanyeni hivi, la. Ijma' na qiyasi inakuja kutubainishia ahkam, inakuja kutueleza bwana jambo fulani hukumu yake ni kadha. Je, wao ndo wametunga hizi hukumu? Yani ijma' ndio imetunga hii hukumu? La. Qiyas ndio imetunga hii hukumu? La. Hii ijma' na qiyas kazi yake ni kubainisha, ni kubainisha. Mafhumu? Kwa hivyo hatuwezi kufanya naskhi. Kwa nini? Kwa ijma' ama kwa qiyas. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema thubutu hukmi bil khitab as-sabiq. Naam. La ilaha illa Allah. Kisha pia hapa tunaona kuwa hukumu yoyote ambayo itabadilika kutokana na, kwa mfano jambo lilikuwa ni mubah, kiulizwa mmea fulani nini hukumu yake, ukasema kula ule mmea ni mubah, kisha kukaja dalili, yani wakati wa Mtume toba tunazungumza, kisha kukaja dalili, ile dalili ikasema kula jambo fulani ni haramu. Je, tutasema hii ni nasakh? Kwambia la. Ile hukumu ya kwanza ile ya mubah ile lazima iwe ilikuwa kuna dalili iliyokuja ikasema kuwa jambo hili ni halali. Lazima kuwe kuna dalili imetangulia, kukaja dalili nyingine ya pili ikaja ikafuta. Lakini lau jambo litakuwa tu liko wazi, halijaelezwa, hakuna dalili yoyote, kisha kukaja hadithi ikaonyesha hili jambo ni haramu, ile haitwi nasakh, ile haitwi nasakh. Manake ile asli kuna baraat dhimma au albaraa alasliya. Kuna kitu chaitwa albaraa alasliya, ni kuwa ikiwa jambo lolote Bwana Mtume hajalieleza, basi kuna kitu chaitwa albaraa alasliya, yani mtu hana taklifu yoyote. Sasa kabla ya kupata taklifu, kisha kuje hadithi ionyeshe kuwa lile jambo lilikuwa ni, yani kwa mfano kabla ya taklifu lile jambo ni mubah, sawa? Kisha kuje kitu kionyeshe, kuje dalili kionyeshe, ionyeshe ile dalili ionyeshe kuwa lile jambo ni haramu. Je, tutasema kumefanywa nasakh kutoka kwenye mubah mpaka haramu? Tukwambia la, hii si nasakh. Kwa sababu gani? Haijatokana na dalili ya kwanza, yani lile hukumu ya kwanza, hukumu ya ibaha ya kwanza haikuthibiti kutokana na dalili, bali ilithubutu, ilikuwa thabit kutokana na nini? Albaraa alasliya. Naam, fahadha la yusamma naskhan. Asema Sheikh, wahadduhu rafu alkhitab allahiqi thubuta hukmin bilkhitab as-sabiqi. Asema raf'an, kuinua ambao kwamba ala wajhin ata laulahu, kwa namna ambayo kwamba imekuja lau si raf'i hii, lau si kuondoa hii, au lau si mabadiliko haya, lau si kubadilika haya, lau si khitabu ya pili, afwan, lau si ile khitabu ya pili, asemaje? Lakana dhaka thabitan, ingekuwa ile hukumu ya kwanza imethubutu kama huwa, ingebaki vile vile ilivyokuwa, ingebaki vile vile ilivyokuwa. Hili ni muhimu, hili pia hapa ni muhimu. Asema raf'an, hili ni muhimu. Yani asema Sheikh, naskhi nini? Ni kuje khitabu mbili, khitabu ya kwanza, kisha baada ya muda kuje khitabu ya pili. Na hii khitabu ya pili ikiwa imekuja kwa namna ambayo lau haikuja hii khitabu ya pili, lau khitabu ya pili isingekuja, basi khitabu ya kwanza ingebaki vile vile. Fahamiane?
Lau khitabu ya pili isingekuja, khitabu ya kwanza ingebaki vile vile na ikawa thabiti, yani hukumu ingebaki vile vile. Kwa mfano kumekuja hukumu ama kumekuja khitabu ikatuambia jambo fulani ni haramu. Sawa? Tutabainisha ama tutatoa mfano inshallah tukiafikiwa katika kitabu. Naam. Kuhusiana na kwa mfano tutoe tu mfano moja kwa moja katika Qur'ani ama katika ahkam maarufu ni uharamu wa kuwinda mtu akiwa katika hija. Uharamu wa kuwinda katika hija, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasemaje? Wa idha halaltum fastadu, na mukimaliza ile hija, mukitoka kwenye ibada ya hija ama ibada ya umra, basi fanya nini? Basi windeni. Fastadu, nendeni mkawinde. Je, tutasema hii fastadu ni nini? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni nasakh, ni nasikh. Hii imekuja ikafanya nasikh kwa sababu imekuja na ikabadilisha hukumu ambayo ilikuwa imetangulia. Hukumu ambayo ilikuwa imetangulia nini? Ni haramu. La, tukwambia hii si nasikh. Kwa sababu hii hukumu ama dalili yote nyingine iliyokuja ikaonyesha kuwa twaweza kuwinda hainge athiri, kwa sababu hukumu ya uharamu wa kuwinda imekuja khas, imewekewa mwisho, imewekwa mwisho. Umeambiwa bwana, hukumu ya uharamu wa kuwinda kuwa ni haramu kuwinda si ati ni hukumu mutlaqan kila wakati, la, bali ni hukumu ambayo imewekwa kwa wakati fulani, kwa muda fulani. Bwana, wakati uko katika hija ndio hufai kuwinda. Kwa hivyo baada yake una ruhusa kuwinda. Kwa hivyo hata lau tukapata dalili nyingine yatuonyesha kuwa ni ruhusa kuwinda, hatusemi kuwa hii dalili nyingine imefanya naskhi ile hukumu ya uharamu wa kuwinda, la, bali uharamu wa kuwinda kwa ajili umewekwa ghaya, umewekwa mwisho. Basi dalili yote nyingine itakayokuja kueleza kuwa kuwinda ni halali, tunasema hii dalili si nasikh. Kwa sababu gani? Hata lau hii dalili isingekuja, ile hukumu ya kuwinda baada ya hija ingekuwa ni halali. Ingekuwa nini? Ni halali. Fahadha la yusamma naskhan, fahadha la yusamma naskhan. Asema shekhe, idha taraha anhu fi zamani. Hii ni sharti kwa wengi katika maulama. Idha taraha anhu fi zamani ma ba'dahu min alkhitabi athani, ikiwa itachelewa kutokana na ile khitabu ya kwanza, fi zamani, katika zama, ma ba'dahu, ile inayokuja baada yake, min alkhitabi athani, katika khitabu ya pili. Yani anachomaanisha hapa shekhe ni kuwa ile khitabu ya pili, ile alkhitab allahiq, ile khitabu iliyochelewa lazima ichelewe kiwakati, isije wakati ule ule pamoja na ile khitabu ya kwanza. Khitabu ya kwanza ije kisha na khitabu ya pili ije. La, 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 la. Khitabu ya kwanza ikija mpaka kuwe na muhla, mpaka kuwe na muda kisha ndio ije khitabu ya pili ifanye nini? Ivunje ile khitabu ya kwanza. Ile khitabu ya pili ije ivunje nini? Khitabu ya kwanza. Lau itakuja wakati ule ule, maulama wasema inakuwa ni mukhassis. Inakuwa ni nini? Ni mukhassis, walaysa nasikhan, walaysa nasikhan. Naam. Kisha endelea shekhe asema wajaza naskhu rasmi duna alhukmi. Na asema shekhe, na inajuzu kufuta rasm duna alhukmi, kadhaka naskhu alhukmi duna rasmi. Asema na inajuzu, yani yafaa naskhu rasmi, kufuta ama kubadilisha rasm. Rasm ni yale maandishi ya Qur'ani, duna alhukmi, pasi na hukmu. Yani hukmu inaweza kuwa imebaki vile vile, lakini ile haitwi tena ni Qur'ani. Yale maneno hayahesabiwi kuwa ni Qur'ani, lakini hukumu inabaki vile vile. Asema kadhaka nashul hukmi, na vile vile inaruhusiwa, yani na inawezekana kiakili na kisheria, inawezekana kubadilisha hukumu duna rasmi. Tuweze kubadilisha hukumu lakini rasmi ibaki, yani ibaki kuwa yaitwa Qur'ani, yani ibaki kuwa yaitwa nini? Qur'ani. Wacha tueleze. Asema shekhe, wajaza naskhu rasmi, na inajuzu, yani hapa jaza si ati ni halali kisheria, la la, yani yajuzu kiakili, yawezekana, yani maana yake wajaza ai yawezekana, yawezekana kiakili, inawezekana kisheria, na imetokea, na tutatoa mfano inshallah. Naskhu rasmi, kufuta rasm, yani kufuta ule ukhususia wa Qur'ani, rafu khususiyati alquran, yani maneno fulani yana khususia kuwa ni Qur'ani, hufai kuyagusa ukiwa huna udhu, hufai kusoma ukiwa una janaba, ile ndo khususia ya Qur'ani. Basi ile inaweza kufutwa duna alhukmi, pasi na hukmu. Hukumu inaweza isifutwe, ile inaweza kufutwa na hukumu isifanye nini? Isifutwe, yani hukumu ikabaki pale pale, hukumu fulani, hukumu ambayo imefungamana na ile lafzi. Mfano ni zile ama zile hadithi ama yale maelezo ya rajm, mtu kupigwa mawe akizini ikiwa yeye ni muhsan. Mambo ya muhsan na nini, haya ni mambo yanaelezwa kwenye fiqh, hatutoingia sana. Lakini mtu akiwa ni muhsan, yeye hadhi yake ni kupigwa mawe mpaka kufariki akizini, sio apigwe mawe mpaka afe.
Sasa hukumu kama hii imetoka wapi? Hukumu kama hii kulikuwa na aya za somwa. Imekuja katika hadithi sahihi, yani Sayyidatuna Aisha asema ilikuwa aya hizi za somwa. Wa sheikh wa sheikhatu idha zana ya farjumuhuma, mpaka mwisho wa yani aitwaje hadithi. Na hiyo hadithi imepokewa kwa maana, haikupokewa kwa aitwaje kwa lafzi, yani kwa nasi. Almuhim ni kuwa hizi zilikuwa hutumika kama aya, walikuwa husomwa kama aya, lakini zikafanywa nini? Zikafanywa naskhi upande wa aya, lakini hukumu iko pale pale. Mtu akiwa ni muhsan akizini hupigwa mawe. Mtu akiwa ni muhsan akizini hufanya nini? Hupigwa mawe. Anasema wajaza naskhu rasmi duna alhukmi, kisha asema kadhaka vile vile naskhu alhukmi, yani vile vile inafaa naskhu alhukmi duna rasmi, inafaa yani yawezekana kufuta hukumu pasi na rasm, yani ikawa hukumu imebadilika, hukumu imebadilishwa, lakini ile khususia ya Qur'ani iko. Khususia ya Qur'ani nini iko? Vipi yani khususia ya Qur'ani iko? Yani yale maneno huitwa ni Qur'ani. Kama tukizungumzia masala ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masala ya eda. Eda maulama, yani Mwenyezi Mungu akizungumzia eda katika Qur'ani, eda la mwanamke alofiliwa na mumewe mwanzo ilikuwa mwaka mzima. Alikuwa mwanamke yule yuangoja mwaka, eda yake mwaka, lakini baadaye ikafanywa naskhi. Ikawa ile eda ni miezi 4 na siku 10, 4 ashhurin wa 10, ikawa sasa ni miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Lakini ile aya, zile aya zinazozungumzia kuwa eda ni ya mwaka bado zipo na zinasomwa. Zasomwa, tusoma, tusoma, kila ukisoma pata thawabu, kila ukisoma pata thawabu, kila ukisoma pata thawabu. Maana ni Qur'ani. Ile khususia ya Qur'ani bado ipo. Lakini hata kama ile khususia ya Qur'ani bado ipo, hukumu haiko. Sasa hii ndio hii ibara anasema kadhaka naskhul hukmi duna rasmi. Lakini mtu anaweza kuuliza basi faida yake ni kwa nini ile itwaje faida ya ile aya ni kama haitumiki? Aya hukumu yake haitabikiwi. Naam. Miongoni mwa faida ni hili tulilolitaja kabla muda mchache, kuwa ukisoma pata thawabu, ukisoma pata thawabu, ukisoma pata thawabu. Subhanallah, angalia bahati yetu ya akhi, bahati yetu sana. Naam. Kisha kuna jambo Sheikh hajataja, anasema wanaskhu kulli minhuma ila badalin. Yeye anasema Sheikh wanaskhu kulli minhuma ila badalin, na kufuta ama na kubadilisha zote hizo mbili, yani rasmi na nini na hukumu. Kihakika ambalo yeye hajalitaja, ambalo tumeashiria kabla ya kuanza hii beti, ni kuwa yeye amesema waweza kufuta hukum usifute rasm, naweza kufuta rasm, yani rasm yaweza kufutwa na hukumu isifanye nini, isifutwe. Bali yaweza kufutwa rasm na hukum pia kwa pamoja. Hukum na rasmi inaweza kufutwa pia kwa nini? Kwa pamoja. Asema Shekhe tukiendelea, wanaskhu kulli minhuma ila badalin wadunahu wa dhaka takhfifun hasal. Asema na huweza kufanywa naskhi zote hizo mbili, yani hukumu na nini na rasmi, ila badalin, yani kukafutwa tukapata badili, kukafutwa hukumu fulani kukapata nini badili yake. Hii inaitwa naskhun ila badal, kufuta kitu na tukapata badili, sawa? Na inaweza kufutwa kusiwe na badali, kusiwe na badili yake. Iwe ile ile hukumu ya asli imefutwa tu, imefutwa tu, ile ni naskh, sawa. Lakini hapa kidogo ndo asema wadunahu, na bila ya nini, na bila hiyo badali, wadhaka takhfifun hasal, na hiyo ni takhfif imetokea, hiyo ni takhfif itakuwa imefanya nini, imetokea. Asema wanaskhu kulli minhuma ila badalin, hapa ila badal kuwa kitu kinaweza kufutwa na kuwe kuna badili yake. Hapa ni bitifaqi ulama, maulama wameafikiana kuwa naskhi ikitokea kwaweza kuwa na badal, kunaweza kuwa na badili yake. Mfano naskhi ya kibula, watu walikuwa waelekea upande fulani, waelekea Baitul Maqdis, kafanya naskhi ikaenda Hijazi, Makka, sawa, ile ni badal, sawa. Wadunahu, na inaweza kuwa naskhi bila badili, sawa, yani hakuna badal. Lakini hapa kuna khilafu. Wengi katika maulama wasema yajuzu kuwe na naskhi bila nini, bila badili, lakini wengine wasema la la la. Baadhi ya maulama ambao ni wachache wasema la, haiwezekani kuwe na naskhi bila badili. Manake kama kitu fulani ilikuwa ni mubaha, twende pole pole, kama kitu fulani ilikuwa ni haramu tuseme, ama ni faradhi, kitu ilikuwa ni faradhi, kisha tukaja tukaambiwa si faradhi, basi Litakuwa nini? Itakuwa ni mubah ama itakuwa sunna. Kwa hivyo lazima kuna badili. Baadhi ya maulama wasema lazima kuna badali. Madamu kulikuja hukumu ya kwanza tukajua jambo fulani ni mubah, kisha kukaja khitabu ya pili, dalili ya pili ikatuonyesha kwa hili jambo si mubah, si wajibu tena. Basi ikiwa lile jambo labda si wajibu tena, itakuwa ni sunna ama ni mubaha. Ushaona, hata kama hatukuelezwa itakuwa ni mubaha, uchache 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 itakuwa ni mubaha na ile ni badili. Ingawa jumhur wanasema la, yawezekana isiyo na badal, yawezekana jambo lilikuwa mwafaa kufanya hivi, khalas, sasa si lazima tena mfanye lile jambo. Ushaona, baadhi ya maulama wanasema hakuna badili yake. Naam, yani yaweza kuja naskhi bila nini, bila badili. Asema wadhaka takhfifu alhasal, na hiyo ni takhfif, hiyo ni takhfif kwa sababu hakuna hukumu taban. Kisha asema shekhe, wajaza aidan kaunu dhalika albadal akhaf. Haya, sasa atazungumzia ile badili tuliposema kuwa kunaweza kuwa na badal na kunaweza kusiwe na badala, kuweza kuwa kuna badili yake ya ile mansukhi na kuweza kusiwe na. Sasa ikiwa kuna hiyo badili, asema shekhe wajaza aidan, na inawezekana pia kaunu dhalika albadal, ile badal iwe vipi? Akhafa, iwe ni hafifu zaidi, au ashadda, iwe ni shadidi, yani ni ngumu zaidi, mimma qad batal, kuliko kile kilofanya nini, kilo batilishwa, yani ile iliyofanywa mansukhi, kuliko ile mansukhi. Asema wajaza aidan kaunu dhalika albadal, badal inaweza kuwa ni hafifu, badal inaweza kuwa ni hafifu. Mfano ikiwa tutasema kuwa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ilikuwa mtu yuwaweza kufanya nini? Ilikuwa ni wajibu afan katika mwanzo wa Uislamu, maulama watuambia au baadhi ya maulama wasema ilikuwa ni wajibu mtu kuswali tahajjud, ilikuwa ni wajibu angaa mtu aswali hata kama rakaa mbili usiku, ilikuwa ni wajibu mwanzo wa Uislamu. Kisha ikafanywa takhfif, ilikuwa ni wajibu, sasa ikawa ni sunna. Ilikuwa ni wajibu, sasa ikawa nini? Ni sunna. Kwa hivyo badili ni ile sunna, badili ni kuwa kitendo kile nini? Ni sunna. Badili ile tunasema badili hii ni nini? Vile badili hii ni sunna, ni hafifu kuliko wajibu. Inaweza kuwa upande huo, na badili yenyewe inaweza kuwa badili katika kitendo, si katika hukumu. Ama ukhafifu wenyewe inaweza kuwa ni ukhafifu katika kitendo, si katika nini? Si katika hukumu. Fahamiane. Ubadili tuliotaja hapa, kuswali tahajjud ilikuwa ni wajibu mwanzo. Taban hii ni kwa akwali Kuswali tahajjud ilikuwa ni wajibu mwanzo. Kwa hivyo pale kuna uzito kwenye hukumu. Kisha ile hukumu ikawa ni hafifu. Ikawa sasa kuswali tahajjud ni sunna. Sawa? Na hii takhfifu iweza kuwa katika vitendo. Mfano, ilikuwa mwanzo wa Uislamu lazima watu wakenda vitani, yani lau itakuwa idadi ni mara 10 ya Waislamu, idadi ya makafiri itakuwa mara 10 ya Waislamu, ilikuwa lazima wabaki vitani, hakuna ruhusa kukimbia. Mshana. Lakini baadaye ikafanywa naskhi. Mwenyezi Mungu akasema al'an khaffafa Allahu ankum. Sasa Mwenyezi Mungu amewahafifishia. Amewahafifishia vipi? Kitendo kile ni kigumu, kitendo kile kilikuwa na uzito kuliko kitendo cha pili. Kitendo cha pili ni nini? Ama badili yake ni nini? Badili yake sasa ni watu wawili kwa mmoja. Yani ikiwa ile idadi ya makafiri ni mara mbili idadi ya Waislamu, ndo lazima ubaki. Lakini ikiwa zaidi waweza kufanya nini? Kuhepa. Ushaona? Kwa hivyo hapa kumekuja na nini? Takhfifu katika vitendo ama katika kile nini kitendo. Anasema au ashadda, na pia inaweza kuwa ile badili ni shadid, ngumu zaidi maskini. Inaweza kuwa ile itwaje hukumu iliyokuja badili yake ama kile kitendo kilichokuja badili kina ugumu zaidi. Mfano ni mfano wa saum. Ilikuwa mwanzo wa Uislamu mtu ana ruhusa, akitaka atafunga na akitaka atatoa nini? Atatoa fidia. Mtu ataka kufunga yatoa fidia tu, hata kufunga yatoa fidia, hana wasiwasi yeye mwenyewe. Mimi sitaki kufunga, natoa fidia, nataka kufunga natoa fidia. Lakini baadaye kaja kafanywa naskhi, kwa kila mwenye kuweza kufunga lazima afunge, kila mwenye kuweza kufunga lazima afunge. Unaona pale kumekuwa na nini? Kumekuwa na tashdidi. Pale kumekuwa na nini? Na tashdidi. Na hii tashdidi hata mtu asiwe na wasiwasi, kwa ajili kila kitendo kinavyokuwa na uzito, kile kitendo kinavyokuwa kigumu, inakuwa nini? Inakuwa sababu za zidi. Unaona? Kwa hivyo katika vitendo ama katika hii naskhi inaweza kuwa kuna usahali na inaweza kuwa kuna nini? Kuna tashdidi. Yasema mimma qad batal, yani ile nasikh, ile hukumu mpya inaweza kuwa ni hafifu Kuliko hukumu iliyotangulia, ama inaweza kuwa ni shadid kuliko ile hukumu iliyotangulia. Na kuna kipengele hajataja shekhe, inaweza kuwa pia ile hukumu ni sawa sawa, kad yakunu musawiyan, inaweza kuwa imetosheleza. Mfano gani? Mfano wa qibla, kuelekea qibla Baitul Maqdis na kuelekea Maka sawa sawa, yani upande uelekee tu upande. Kwa hivyo inaweza kuwa hizi hali tatu ile badili. Naam, kisha ataendelea aeleza masala mengine shekhe asema thumma alkitabu bilkitabi yunsakhu, kisha kitabu hufanyiwa naskhi kwa kitabu, yani Qur'ani. Thumma alkitabu, kisha Qur'ani, yani alkitabu yani kitabu Qur'ani, bilkitabi, kwa kitabu, kwa Qur'ani, yunsakhu, hufanyiwa naskhi. Kasunnatin, kama vile sunna, bisunnatin, kwa sunna nyingine, fatunsakhu, pia hufanywa nini? Hufanywa naskhi. Sasa shekhe aeleza asema, kisha kitabu na kitabu huweza kufanyiana naskhi. Tunaweza kupata aya katika Qur'ani imefanya naskhi aya nyingine. Naam, yawezekana. Yunsakhu kasunnatin, kama vile vile sunna huweza kufanywa naskhi kwa sunna. Tamam. Yani yunsakhu alquran bilquran ijma'an wa yunsakhu sunna bisunna ijma'an. Kuna ijma'i baina ya maulama kuwa Qur'ani huweza kufanywa naskhi kwa Qur'ani na sunna huweza kufanywa naskhi kwa nini? Kwa sunna. Hii ni ijma'i ya wanazuoni. Tamam. Sunna ya mutawatir huweza kufanywa naskhi kwa sunna ya mutawatir. Sunna ya ahadi huweza kufanywa naskhi kwa sunna ya ahadi peke yake. Sunna ya ahadi, tuweni makini. Ama masala ya mutawatir na ahadi itakuja. Asema walam yajuz an yunsakha alkitabu bisunnatin bal aksuhu sawabu. Asema shekhe, na haifai, yani haiswihi, haiwezekani, an yunsakha alkitab, Qur'ani ifanywe naskhi bisunna, kwa sunna, bal aksuhu sawab, bali aksi yake, kinyume chake ni sawa, yawezekana. Yani tunaweza kuwa tuna aya katika Qur'ani ikafanywa naskhi katika sunna? La, haiwezekani. Lakini je, tunaweza kuwa na sunna ama hadithi ambazo zimefanywa naskhi kwa Qur'ani? Ndiyo, yawezekana. Sawa. Asema shekhe, walam yajuz an yunsakha alkitabu, na haifai kufutwa ama kufanywa naskhi Qur'ani. Na hii imepokewa kutoka kwa Imam Shafi, Imepokewa kwa Imam Shafi mwenyewe na baadhi ya maulama wa Imam Ahmad bin Hanbal, maulama wa madhehebu ya Imam Ahmad pia wamesema hivi hivi kuwa Qur'ani haiwezi kufanywa naskhi na hadithi. Qur'ani haiwezi kufanywa naskhi na nini? Na hadithi. Asema an yusakha alkitabu bi sunnatin, kwa sunna, bal aksuhu sawabu, lakini yajuzu kufanya naskhi, sunna ifanywe naskhi kwa Qur'ani. Lakini kabla ya kuendelea lazima tutanabaishe jambo. Wengi jumhurul usuliyina min ba'd, hususan yani katika mutaakhirina, wamesema yajuzu naskhu alkitabi bisunna. Wengi katika maulama wa usuli wasema la, inaweza kufanywa naskhi kitabu ikifanywa naskhi na nini? Kwa sunna. Sawa. Taban hawa wanaosema kuwa haiwezekani kufanywa naskhi, yani Qur'ani ifanywe naskhi na sunna, wanaosema haiwezekani, wanasema kwa sababu sunna ni dhaifu kuliko Qur'ani, yani Qur'ani ina nguvu kuliko nini? Kuliko sunna. Unaona? Maana Qur'ani ni qat'iyatu dilala. Hadithi ambayo ni ahadi, ni afwan, Qur'an ni qat'iyatu thubuti, afwan, Qur'ani ni qat'iyatu thubuti. Ama upande wa dilala tulieleza, tulitanguliza tukieleza aina ya dalili, Tukasema kuna dalili qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala, dhaniyatu thubuti, dhaniyatu dilala. Tukaeleza yani zile anwaa. Sasa Qur'ani ni qat'iyatu thubuti, imekata, tumekata kuthibiti kwake. Lakini sunna ni dhaniyatu thubuti, kuthubutu kwake ni upande wa dhanna, ni kughilibu kwa dhanna. Kwa hivyo sunna ni dhaifu kuliko nini? Kuliko Qur'ani. Basi sunna haiwezi kufanya naskhi Qur'ani. Ingawa maulama wasema la la la, ama wengi jumhurul ulama katika waliochelewa ama katika mutaakhirina watuambiaje? Watuambia bal yajuzu naskhul kitabi bisunna, yafaa kufanya naskhi ya kitabu na sunna. Kivipi? Kwa nini jamani? Hamkuona dalili ile? Wameona, lakini wasema kwa sababu al-Qur'ani hata kama ni qat'iyatu thubuti, kitu chochote kinachofanywa naskhi ni dhanniyatu ad-dilala, ni dhanniyatu ad-dilala. Yani ile hukumu iliyoko katika ile aya ni dhanni, ile hukumu iliyoko katika aya nini? Ni dhanni. Sawa. Na hukumu iliyofanywa naskhi ni hii, ni dhanni. Na hukumu iliyoko katika hadithi ni nini? Ni dhanni, yani ni dhanniyatu dilala. Sunna ama hadithi ni dhanniyatu dilala. Sawa. Na ile aya iliyobeba hukumu fulani Aya yenyewe kuthubutu ni qat'i, lakini namna ya kufanya istidlali nayo ni dhaniyatu dilala. Kwa hivyo zote mbili ni dhaniyatu dilala. Ile aya upande wa dilala ni dhanni, na sunna upande wa dilala ni dhanni, basi zote ni dhaniyatu dilala. Basi yajuzu naskhul sunna, naskhul Qur'an bisunna, basi ni rukhsa na yajuzu kufanyiwa naskhi ya kitabu na nini na sunna. Yani sunna, kitabu ifanyiwe naskhi kwa nini? Kwa sunna. Naam, hii ndio kauli ya wengi katika yani usuli na walokuja baadaye. Asema wa dhu tawaturin bimithlihi nusikh wa ghayruhu bighairihi falyantasikh. Asema na ile ambayo ni mutawatir kwa mfano wake, yani kwa mutawatir wenzake, nusikh hufanywa naskhi, mutawatir kwa mutawatir hufanywa naskhi. Asema wa ghayruhu bighairihi falyantasikh, na ghairu almutawatir, yani na kitu ambacho si mutawatir, sio na kitu ambacho si mutawatir ambayo ni ahadi, bighairihi kwa ahadi nyingine, yani na ahad kwa ahad, falyantasikh, pia hufanya nini? Hukubali kufanyiwa naskhi. Pia kitu ambacho ni ahadi hufanywa naskhi kwa nini? Kwa kitu ambacho si mutawatir. Naam, wadhu tawaturin bimithlihi nusikh, na kitu chochote ambacho ni mutawatir, ima ni hadithi au ni Qur'ani. Manake yani hapa kwa ufupi kama kwa namna moja au nyingine kama kukariri, yani Qur'ani kwa Qur'ani hufanywa naskhi, na hadithi ya mutawatir kwa hadithi ya mutawatir hufanywa naskhi. Kisha sema wa ghairuhu, na ghair mutawatir, yani ambayo ni ahad, bi ghairihi, kwa ghairi almutawatir, falyantasikh, hufanywa nini? Hufanywa naskhi. Yani yunsakhu al-ahad bil ahad, hadith ahad huweza kufanya ahad, sio? Naam. Na mutawatir pia huweza kufanya naskhi ya ahad min babin aula, yani. Naam, lakini kama tulivyosema, wengi wamesema si lazima naskhi iwe mithla al-mansukhi fi al-quwwa, si lazima nasikh na mansukhi ziwe zina nguvu sawa sawa. La, nasikh inaweza kuwa ni mansukhi inaweza kuwa ni mutawatir na nasikh inaweza kuwa ni ahad, kama tulivyoeleza na wajhi yao hawa jumhuri tumeeleza yani kwa nini wamesema hivyo. Kisha asema shekhe, wakhtara qaumun naskha ma tawatara, na wamechagua baadhi ya watu kufanya naskhi lile lilofanyiwa nini, lile ambalo ni mutawatir, bighairihi, kwa lile ambalo si mutawatir, wa aksuhu hatman yura, na kinyume chake kwa kukata inaonekana. Asema wakhtara qaumun, na wametagua baadhi ya maulama naskha ma tawatara, kufuta makubadilisha, kufanya naskhi kitu ambacho ni mutawatir, bighairihi, kwa kitu ambacho si mutawatir, ai bi ahad, kuwe na mutawatir, kitu imethibiti ni mutawatir iko katika Qur'an, kisha ikafanywa naskhi kwa hadithi ahad, hadithi ambayo ni ahad. Hadithi ambayo ni ahad ni hadithi yote ambayo si mutawatir, ni maelezo katika mustalah alhadith, ikafanywa naskhi kwa kitu ambacho si ahadi, yani bighairihi. Sasa hii ambayo si ahadi imefanya naskhi kitu ambayo afwan, hii ambayo ni ahad, hadithi ambayo ni ahad imefanya naskhi kitu ambayo ni mutawatir. Asema wakhtara qaumun, wamechagua baadhi ya watu, baadhi ya maulama, na tumesema kweli hii ndio kauli ya wengi wa maulama waliochelewa. Kwa sababu gani wamechagua hivi? Lianna mahalla naskhi, kwa sababu mahali pa naskhi ni hukm. Inachofanywa naskhi nini? Ni hukm, na hukm ni dhaniyatu dilala. Kama vile ambavyo hukumu kwenye mutawatir ni dhaniyatu dilala, pia kwenye ahad ni dhaniyatu dilala. Na hapo ndo mahali pa naskhi, hapo ndipo mahali pa nini? Pa naskhi. Basi wakakhtari kuwa unaweza kufanya naskhi ya mutawatir kafanya naskhi na nini? Na ahad. Kisha asema shekhe wa aksuhu, yani aksuhu maana yake ni nini? Ni kitu kiwe ni ahadi kifanyiwe naskhi kwa nini? Kwa mutawatir. Kitu ambacho ni ahadi kifanyiwe naskhi kwa kitu ambacho ni mutawatir. Yani tupate labda hadithi ambayo ni ahad ifanyiwe naskhi kwa hadithi ambayo ni mutawatir, ama ifanyiwe naskhi kwa Qur'ani, maana Qur'ani ni mutawatir. Anasema ikiwa ni hivyo, yani kitu ambacho ni mutawatir kitoe, kifute kitu kingine, ndio hiyo aks. Anasema hatman, kwa kukata yura, yani huonekana, yani hukubalika kitu ambacho ni mutawatir kufanya naskhi kitu ambacho ni ahad, taban hiyo haina wasiwasi. Naam, hayo ndio mabahith, ama hizi ndo mabahith chache katika naskhi. Inshallah katika madarasa yatakayokuja tutaingia sasa katika faslun fi ta'arudh, kugongana kwa dalili. Ikiwa dalili zitagongana, dalili mbili zitagongana, tutafanyia vipi? Tutahukumu vipi? Inshallah tumomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.